Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Shukrani za dhati ziende Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa. Wao wako pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia agiza kanuni mikutano ya kisiasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika CCM yatoa kauli mwenendo jeshi la polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatenga ekari 400,000 walio tayari kuhama Ngorongoro. Habari katika ukurasa wa pili. Huku gazeti Habari Leo likiandika Mwigulu, bajeti ijayo ni ya kunyanyua kilimo. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi azipa angalizo asasi za kiraia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuwabana wanaopandisha bei mbolea. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni matokeo ya kikosi kazi cha msajili, hoja ya mikutano yaibuka kivingine, ni ya vyama vya siasa. Rais Samia aagiza ziandaliwe kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kuifanya. Agizo lapokelewa kwa maoni tofauti na wadau wa siasa na sheria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika makatibu wa mikoa CCM kurejeshwa NEC. Habari katika ukurasa wa 3. Sakata la GSM Makonda bichi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Jafo aunda timu kuchunguza madai ya sumu Mto Mara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika makala mbalimbali katika ukurasa wake wa mbele, ikiwemo nondo za mchungaji Hananja. Habari katika ukurasa wa 19, maisha na mahusiano na Dr. Chris Mauki. Habari ni katika ukurasa wa 18. Ongea na Anti Betty, habari ni katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika kona ya wazazi, kurasa za ndani za gazeti hili linao undani wa makala hii. Lakini pia lishe bora ni miongoni mwa makala ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi Jumapili leo. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kumekucha, harufu mikutano vyama vya siasa yanukia, rais aagiza kanuni zitungwe Chadema, wasomi watoa ya moyoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti Nipashe limeandika GSM amjibu rasmi Makonda, amtaka wakutane kortini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaitaka serikali ichukue hatua mwenendo wa jeshi la polisi. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika ripoti samaki waliokufa Mto Mara yatolewa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo na burudani ukurasa wa mbele umeandika Simba yakamilisha ramani ya ushindi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Mzalendo. Mzalendo katika ukurasa wa mbele kama yalivyo magazeti mengine imepambwa picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa na kichwa cha habari mwelekeo mpya mikutano ya siasa. Rais Samia amwagiza waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Dr. Pindi Chana kuandaa kanuni kuhusu namna ya kuifanya siasa safi nchini. Kikosi kazi cha Profesa Mukandala cha kabidhi ripoti ya TLS na ZLS apewa maelekezo kufanikisha mwelekeo huu mpya. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo likiandika Ni historia nyingine CCM, ni historia gani hiyo? Ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo umeandika kwa urefu zaidi. Ratiba ya vikao ni Machi 28, kamati ya CCM na halmashauri kuu zinakutana. Aprili mosi, mkutano mkuu maalum wa CCM taifa utafanyika makao makuu CCM Dodoma. Pata nakala yako ya gazeti Mzalendo uliweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia Mzalendo limeandika miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, heshima kubwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika wajue mabilionea wanawake 10 Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi azipa somo asasi za kiraia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia arudisha mikutano ya siasa, amwagiza waziri wa sheria na katiba kutunga kanuni za kuelekeza jinsi vyama vya siasa vitakavyofanya mikutano ya hadhara. Ni baada ya kupokea maazimio ya awali ya kikosi kazi kilichofuatilia hoja za wadau wa demokrasia, masuala yanayohusu uchaguzi na katiba mpya nayo yawekwa kwenye mipango. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari Jumapili leo limeandika Majaliwa, Ngorongoro ikiachwa ilivyo sasa, uhifadhi utalii vitatoweka. Awaeleza wabunge namna wingi wa watu, mifugo na ujenzi holela wa nyumba za kudumu ulivyotishio kwa uhifadhi. Serikali yatenga eneo la hekari 400,000 na hekari 220,000 tayari zimepimwa, viwanja 2476 tayari kupokea wananchi kwa hiari. Habari ni katika ukurasa wa 4. CCM yaeleza sababu 5 marekebisho katiba yao, yaitaka serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, huku Jamvi la Habari Jumapili ya leo likiandika Tanzania mwenyeji mikutano kukabili ujangili duniani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa Mkapa mnapigwa, Pablo apangua kikosi Shabalala full mzuka, mashabiki waitana Waarabu waingia ubaridi da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba nafasi ya pili katika msimamo, huku RS Berkane ikiwa katika nafasi ya kwanza ya msimamo. Mchezo unapigwa Jumapili saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga yashtua Senzo afichua siri, asema lazima kieleweke, amjaza upepo Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nenda tu Rashford aoneshwa mlango United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Mwanaspoti Jumapili leo limeandika Oscar Oscar, unaionaje Dar es Salaam ya saa 24? Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtu wa mpira Simba wazee, habari ni katika ukurasa wa 9. Akaro usiyoyajua ya Vanessa Mdee, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika La Liga leo Jumapili, Barcelona vs Osasuna saa 5 kamili usiku Camp Nou. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal vs Leicester City ni EPL leo Jumapili saa 1:30 usiku Emirates. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele wakivaa Berkane, Mode hujaongeza mzuka Simba, aweka bonus Waarabu wapigwe, Pablo aidi ushindi, Onyango Inonga wapewa kazi maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele aandaliwa pacha mpya Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kisa ubingwa Nabi awakomalia mastaa Yanga. Sakata la Chelsea limefikia hapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, huku Sport Extra likiandika Salah agomea mkataba Liverpool. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Sport Extra Jumapili leo likiandika ratiba hapa. Leo Jumapili saa 1:30 usiku ni Arsenal versus Leicester City, huku leo Jumapili ni Chelsea versus Newcastle United. Mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Sport Extra. Linatukamilishia udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.